Unajua unapoamua kumsaidia mtu, usimsaidie mtu ili ukamsimanga.
Unasaidia nani? Umemsaidia nani?
Wewe play your part.
Kwa hiyo hatutaki hiyo kauli yako kusema mimi nasaidiaga watu, hatutaki hiyo kauli, sio nzuri.
Ni bora ni hata kufa nitangulie mimi kabla ya Diamond Platnumz.
Natoa pole.
Hata uwe mwimbaji mzuri, lakini ukishaingia kwenye zambi zambi na tamaa tamaa za kipumbavu huwezi ukafika mbali hata siku moja.
Mrembo, mambo vipi?
Bana, mambo poa. Habari ya wewe?
Salama kabisa. Habari za harakati?
Nzuri.
Bwana, mashabiki na watazamaji wa PTVTanzania wanatamani kukufahamu.
Mimi kwa majina naitwa Lea Kaishozi, ni mzaliwa wa Bukoba. Ni mzaliwa wa Bukoba, kwa hiyo mama mtu wa Mbeya, baba mtu wa Bukoba.
E bwana, we ni moja ya wadada ama ni moja ya wanawake ambao wamejitokeza kuingia kwenye mahusiano na mwanamuziki Harmonize Konde Boy baada ya Harmonize kumbwaga yule mrembo Kajala. Inakuwaje hii?
Unajua mtu anapokuwa peke yake inabidi apate msaidizi. Kwa hiyo mimi ndo nimeamua kujitolea, nimeamua kuwa pamoja na yeye, nimpe company, nimtulize moyo. Nataka nimtulize moyo, atulie, aachane na mawazo kabisa, mambo mengine. Ndio maana nimeamua kumpa nafasi kwa sababu ninampenda. Huwezi kumpa mtu nafasi ambaye humpendi. Kwa sababu nampenda na ndio maana nikaamua kujitangaza, kila mtu ajue nafasi ya Konde Boy kwenye moyo wangu. Ndio maana nikaamua kutengeneza ile clip nikatuma ili angalau Konde Boy aisikilize na iangalie, anifikirie.
Mwezi wa 4 umeamua kutoa ya moyoni kwamba unatamani kuingia kwenye mahusiano na Harmonize Konde Boy.
Ndiyo, mwezi wa 4 nimeamua kutoa ya moyoni, natamani kuingia kwenye mahusiano na Harmonize. Wala sio na wasiwasi na mimi kwa sababu najua watu wanasema mambo mengi sana kuhusu mimi. Wala yani hasijali, hayo ni maneno tu ya watu.
Uko tayari kabisa kumtunza mwanamuziki Harmonize Jeshi Tembo?
Nipo tayari kwa sababu wengi utasikia kule kwenye comment, huyu mtu mzima sana. Sasa mtu mzima mie nataka nimlee huyo mtoto.
Unataka kumlea kijana kutoka Tandahimba Chitoholi?
Yeah, nataka nimlee mtoto atulie. Atulie, ndio hicho ninachotaka, hicho ndio kitu cha msingi kwangu.
Kwa hiyo wewe utakuwa ni mwanamke wa 4 sasa kuingia kwenye mahusiano na Harmonize Konde Boy, kwa sababu Harmonize Konde Boy mwanamke wa kwanza kabisa kuingia naye kwenye mahusiano alikuwa ni Wolper. Baadaye wakabwagana na Wolper, Harmonize akaenda kwa Sala mzungu yule kutoka Italy Oman huko. Baadaye tena Harmonize akambwaga mzungu, tukamuona Harmonize na hang out na Kajala. Na sasa hivi Harmonize hayupo tena na Kajala. Wewe unaenda kuwa mwanamke wa 4 sasa kwa Kibonge Jeshi wa Konde Gang.
Yaani hata ningelikuwa ni wa 10. Yani wala haina shida. Kwa sababu tu nimepata chance hii, inabidi niitumie. Na huwezi kuingia kumtaka mtu kwenye mahusiano endapo yuko na mtu. Na ndio maana nilipoona ameachiwa, na mimi nikaona acha niweke nafasi yangu niitumie. Ndio maana nikatuma ile ili yeye anione.
Kwa hiyo Harmonize alipokuwa kwenye mahusiano na wale wanawake wengine ama wadada wengine, ulikuwa unaumia kiasi gani?
Ilikuwa inaniuma kwa sababu unajua ukiwa sio msanii ni ngumu sana kumpata mtu kama msanii. Ni ngumu. Kwa hiyo ilikuwa inaniwia vigumu sana sasa kwamba sawa nampenda, lakini nitatumia njia gani ya kumpata? Hicho ndio kitu ambacho kilikuwa kinaniumiza. Yaani moyo unaniuma, da, hii nafasi ningelikuwa nayo mimi, hii nafasi. Kwa hiyo nikashukuru alipoachia na ngazi Kajala, nikaona hebu acha nitumie nafasi hii. Wakati yuko free, yuko single, nitumie nafasi hii kumpa mapenzi.
Ile siku ya kwanza kabisa ulivyotamani kuingia kwenye mahusiano na mwanamuziki Harmonize Konde Boy, labda kitu gani ambacho ulikipenda zaidi kwa kijana huyu kutoka Tandahimba?
Kwa kijana huyo ni vitu vingi ambavyo nilivipenda, vingi tu, vingi sana. Cha kwanza nafikiri ni jinsi the way yeye alivyo. Alivyo ndo alinivutia, nikaamua kuwa naye. Unajua mimi hakuna kitu napenda kuwa mtu awe perfect. Yaani mtu kuwa ile comfortable kwamba yani ajiweke ile juu sana. Hicho kitu ndio huwa kinanivutia. Ndio kilichonivutia na nikaamua kuweka wazi.
Kwa hiyo kitu ambacho kilikuvutia kuingia kwenye mahusiano na Harmonize Konde Boy ni kwamba ulimuona kijana ambaye hapendi kujiproud.
Yeah, hicho ndo kitu kikubwa. Kwamba ni kijana ambaye hapendi kujiproud, hapendi kuonyesha kwamba yeye yuko juu tofauti na wengine. Ni mtu mwenye upendo. Unajua kuna kitu kizuri kama ukienda na mtu mwenye roho nzuri. Harmonize ana roho nzuri sana.
Kwa hiyo kiasi fulani anaweza kafikiria vitu vingi kuhusu wewe na asifikirie vibaya. Kwa hiyo kwa ile asinifikirie vibaya. Nimeamua kumpa nafasi kwa sababu nampenda, nampenda kweli. Wamama wengine wameshindwa kumlea, acha mimi mtu mzima nimlee mtoto yule. Sawa, nimekubali.
Wamama wakina Kajala ameshindwa kumlea.
Yeah, wamama wameshindwa, wamepita, Kajala kashindwa, mama wa watu kumlea mtoto, basi acha mimi mama mwingine nimlee. Najua mimi naweza nikawa naye afu watu wakashangaa, ukaja ukakuta ametulia moja kwa moja. Hivi hilo mnalielewa eh? Unaweza ukashangaa nimeingia mimi nikaja nikamtuliza na watu wakaanza kusema imekuwaje, imekuwaje. Kwa hiyo vitu kama hivyo ni mtu atakapoangukia na akanasa tuseme, yani kwamba katoka na mimi labda alivyo akikubali, ukaja ukashangaa nimekaa naye muda wote na mwisho tukawa mke na mme. Kwa hiyo inaweza kutokea. Kwa hiyo kila mtu na ndi yake. Anaweza kuenda kwa mtu akasema hapa mbona sijaelewa, hebu nitoke kwanza. Niangalie upande mwingine, hebu nitoke. Kwa hiyo hata kama itakuja kwamba nikiwa naye nikaachana naye, it's okay, kwa sababu moyo wangu utakuwa umeshalizika tu kwamba nimempata. Unajua kuna kitu kizuri kama ukimpata mtu unayemhitaji, hata ukiachana naye unasema la, moyo wangu ulilizika, lakini yeah.
Kabla hujajitokeza kwenye vyombo vya habari kuzungumza haya mambo kwamba unampenda mwanamuziki Harmonize Konde Boy, labda ulishawahi kutumia njia yoyote ile ya kumtafuta yeye, hata kama inbox DM, ukamtumia message kwamba Harmonize, mambo vipi, naitwa fulani, natamani kuhang out na wewe pamoja?
Kwanza naomba watu wajue kwamba unajua mimi nilikuwa sio mpenzi sana wa mitandao. Nilikuwa sio mpenzi sana wa mitandao. Hicho ndio kitu cha kwanza. Kwa hiyo nilikuwa yani nilikuwa na wazo langu kwamba labda anaweza kuja kwenye landi fulani hivi mimi nikamsogelea, lakini mtu akishakuwa msanii ni ngumu kumsogelea hata akiwa kwenye performance, akiwa ameenda labda kupiga show sehemu. Kwa hiyo hivyo vitu vikawa vina, unaweza kusema hebu nisogee, unaona walinzi kwa hiyo vitu kama hivyo. Lakini nikaja nikatumia njia mbadala kwamba hebu nijaribu kujiunga na TikTok. Kwa hiyo TikTok ndo nikasema hebu nijaribu. Kwa hiyo nilipoingia kiukweli TikTok nimeingia sasa ni na mwezi sasa toka nimeingia TikTok, nikasema hebu nijaribu. Kila nikiwaza kuipost ile video, nasema hebu nitulie kwanza, hebu nitulie kwanza. Mwisho yote nikasema acha niachie tu liwalo na liwe. Lakini namshukuru Mungu watu wameipokea vizuri.
Ukaamua kulipua bomu.
Yeah, nikaona acha nilipue tu bomu, acha tu kama linapasuka lipasuke tu basi.
Kwa hiyo moyo wako ulikuwa unasita kuweka wazi kwamba unataka kutoka na Harmonize.
Ya, ulikuwa una sita kwa sababu nilikuwa naogopa washabiki jinsi, yani watu watakavyonipokea. Watu wameshazoea kwamba mwanaume ndio anamtafuta mwanamke. Kwa hiyo nikaona kwamba da, watu watanifikiriaje watakapoona mimi namtafuta yeye. Baadaye nimewaza, nikasema ile video nilitengeneza muda, kwa hiyo nilikuwa nimeitunza tu, wala sio siku hiyo. Nilikuwa nimeitunza tu. Baadaye nikasema hebu acha leo nijaribu. Kwani unajua nilikuwa najaribu tu kwamba hebu acha niitume tu kwanza hii, nione watakavyonipokea itakavyokuwa.
Wewe mapokezi yamekuwa ndo kama hivi mambo yalivyo kwa sasa.
Mapokezi ni makubwa sana. Yaani ni makubwa. Kwanza sikutegemea, cha kwanza sikutegemea mapokezi kama ingekuwa namna hii. Ila kiukweli asikuambie mtu, yani mtu asikufiche jamani, kuingia kwenye mitandao, uwe na moyo. Yaani unywe sumu ya roho ngumu. Kama una roho ngumu huwezi kukaa. Yaani unakutana na changamoto nyingi, matusi, maneno mazito, yani kwamba jamani, hata yule mtu anayetafutwa anaweza kuogopa akasema labda kweli huyu mtu kaja kwa namna hii, kaja kwa sababu hii. Wewe huyo usimkubalie, katumwa huyo. Lakini hamna, mimi sijatumwa, mimi ni maskini tu, sina chochote, mimi ni mtafutaji tu. Kwa hiyo hata kwenye mtandao, hata mkinifuatilia mtakuta hata Instagram ndio account nimefungua juzi tu. Kwa hiyo sikuwemo, nafikiri ina siku ni 4 sasa au 5. Kwa hiyo mimi sio mtu wa mitandao sana.
Umekuja kwa moto kweli kweli, umekuja kwa moto kweli kweli kwenda kubadilisha maisha ya Harmonize na kuanza mahusiano ya moja kwa moja kabisa.
Nimekuja, yani imebidi tu nitumie moto mkubwa ili angalau watu wajue ni nini mimi nakihitaji, hata yeye Harmonize ajue ni nini mimi nakihitaji. Asinifikirie vibaya labda kama watu wanavyosema kwamba labda huyu katumwa kuja kuharibu ile ngoma yake hiyo mpya iliyotoka. Hapana, mimi sijije kwa nia hiyo. Mimi nimekuja kwa ajili ya kupata, ya kumpa moyo wangu, kwa ajili ya kupata mapenzi kwake. Hicho ndio kitu cha msingi, kwa sababu nimeona mtu, unajua hakuna kitu kibaya ukifa na kitu moyoni. Naweza nikafa sasa hivi hapa watu wakasema nikafa mbinguni nikaenda kujibu da, nilikuwa nampenda mtu fulani lakini sasa basi. Kwa hiyo nimeona nitoe tu itakavyokuwa sawa, ila nitafurahi Harmonize akinikubali. Yaani nitafurahi sana, yani sana. Kwanza siku hiyo sipati picha kwa kweli. Da.
Yaani siku hiyo endapo ukipata nafasi ya kumshika Harmonize Konde Boy hautoamini kabisa.
Yaani sitaamini kabisa, yani nimshike kabisa. Yay! Acha kabisa.
Kibonge kutoka Konde Gang
Yaani nitafurahi sana. Nitafurahi mno. Kwanza naweza siku hiyo nisilale kabisa kwanza. Yaani siku kwanza, yani unajua kuna kitu kinaniumiza kama hivi alivyo kimya eh. Anaiona, ananyamaza. Yaani kidogo siku moja angalau atupe neno hata moja tu. Yaani nitafurahi. Yaani nitafurahi sana. Yaani hata neno tu atume alafu then akamilishe kitu hicho.
atume hata emoji.
Ya hata emoji tu kwamba da, hata ya love tu kwamba kweli hiki kitu nimekubali.
Sawa sawa. Umeingia mzima mzima kwa Harmonize Konde Boy ama umeingia mguu ndani mguu nje? Kwa sababu mahusiano yana mambo mengi sana.
Kwa Harmonize kiukweli mimi yuko moyoni kabisa. Yaani akinipa nafasi yeye mwenyewe atafurahi. Yaani atafurahi kabisa kwa sababu unajua kuna kitu ukipendwa sehemu eh? Yaani ina maana yule mtu anayekupenda inakuwa muda wote ukishaamua kuwa naye anakuwa na wewe tu. Au na mtu mwingine. Kwa hiyo ndio hicho kitu ambacho kiko kwa Harmonize.
Kwa hiyo umeingia miguu yote miwili kwa Harmonize Konde Boy.
Yaani sana sana. Yaani wanasema vile viswahili vya mtaani, nimemzimikia hatari. Yaani hatari.
Umemzimikia hatari kabisa Harmonize.
Sana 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 sana. Yaani ninampenda, ninampenda. Sio kumkubali. Unajua ukisema kumkubali mtu ni unakuwa kama mshabiki wa kawaida eh. Sasa mimi nataka niwe mke, ninampenda. Yaani ninampenda kikweli kweli.
Mtazamaji, na wewe unaweza kudondosha comment yako hapo chini. Tupo na mrembo ambaye anafunguka yake ya moyoni kwamba natamani kuwa moja ya wanawake ama warembo ambao wana hang na mwanamuziki Harmonize Konde Boy, kijana mwenye majina mengi sana, Jeshi Tembo wa Konde Gang, kijana kutoka Chitoholi. Mrembo niko naye hapa. Kwa hiyo comment hapo chini ni muhimu sana kuhusu mrembo ambaye anatamani kutoka na mwanamuziki Harmonize Konde Boy. Kama unampongeza mrembo kujitokeza kutaka mahusiano na Harmonize, basi comment hapo chini ili mambo yaweze kwenda sawa. Lakini nirudi tena kwako mrembo, ni kwamba warembo wengi mnapokuwa wanajitokeza hivi, kuna watu wanasema labda unatafuta kiki ili uchomoke, unatafuta kiki ili utambulike, ama inakuwaje hii? Kwa sababu maswali yamekuwa mengi sana kwenye mitandao.
Kuhusu swala la kutafuta kiki, nafikiri hata wao wangejaribu, hebu waone kama kiki yao itavuma. Kama ni kiki basi imekuwa vizuri sana yani. Ila mimi kiukweli sijaja kwa ajili ya kiki, nimekuja kwa ajili ya moyo wangu unahitaji nini. Hicho ndo kilichonileta mpaka nikaingia kwenye mitandao ya kijamii. Mimi sije kwa ajili ya kiki. Sasa naweka kiki kutafuta nini? Siweki kiki mimi. Mimi niko serious, niko naongea ukweli. Mimi namuhitaji, namuhitaji, namuhitaji Harmonize. Kwa hiyo sina kiki.
Siku zote wanasema kwamba mficha maradhi kifo humuumbua. Sasa wewe ukutaka kuumbuka kabisa.
Mimi sijataka kuumbuka kwa kweli. Mambo ya kuficha ficha, mwisho kesho na kesho kutwa unakufa na pressure, watu wanafikiri umekufia nini, kumbe umefia mapenzi. Kwa hiyo mtu kiukweli jamani, ukimpenda mtu unamwambia tu, na mimi nikaona acha nimwambie. Watakapofikiria, wafikirie whatever.
Umejipanga kubadilisha maisha ya Harmonize kwa kiasi gani endapo Harmonize akisema kwamba amekukubali na kukupokea kwa moyo wote na mkaanza mahusiano?
Mimi sidhani kama naweza kuyabadilisha maisha ya Harmonize kwa sababu Harmonize kashajitengenezea maisha yake. Mimi ambacho naweza kubadilisha upande wa mapenzi ndio kitu ambacho naweza kubadilisha, nikambadilisha mawazo, akawa ni mtu ambaye ni msimamo na mtu mmoja. Hicho ndo naweza, lakini kuhusu maisha Harmonize tayari ana maisha yake, tayari yuko vizuri, anapiga kazi zake. Kwenye masuala ya mapenzi mimi naweza nikamsaidia.
Sawa sawa. Labda kwa mfano Harmonize anaweza kusema kwamba mimi sikuhitaji kwenye maisha yangu, sikuhitaji kuingia kwenye mahusiano na mimi. Je, upo tayari kutumia njia zipi ili kuhakikisha kwamba Harmonize unampata?
Sasa mimi sidhani na, yani niko naomba Mungu isitokee hivyo. Niko naomba Mungu isitokee hivyo. Yaani Mungu tu amuongoze anikubalie. Yaani isitokee hivyo. Kwa hiyo hapo siwezi kuweka neno lolote kwamba itakuwaje. Au nitafanya nini? Sitakuwa na cha kufanya, unajua ni uamuzi wa mtu. Kama akikataa nitaenda kumlazimisha, nitamfunga kamba. Kuloga siwezi. Umeona? Kwa hiyo siwezi, akikataa it's okay, lakini mimi namuomba. Namuomba, namuomba tena anipe nafasi, anipe nafasi ajaribu tu. Mimi sio superstar, mimi sina chochote, yani sina lolote. Kwa hiyo si mtu ninayejulikana sana, mimi ni mkulima tu. Nimetoka huko Bukoba nalima, nilikuwa nalima ndizi. Kwa hiyo anikubalie tu.
Akikataa, uko tayari kutumia limbwata ama mikoba kuwaona wazee ili iweze kukusaidia kumpata Harmonize Konde Boy?
Limbwata hapana. Unajua mapenzi ya kulogana logana si mazuri. Kesho na kesho kutwa mtu dawa zikiisha, inakuwa ni mbaya. Ni bora mtu mkubaliane tu hivi hivi kimwenyezi Mungu kwamba bana nimeamua kuwa na wewe, acha niwe na wewe. Kama baadaye atanichoka kwamba bana kwa sababu nilitafuta mwenyewe nimekuchoka, nenda. Lakini mimi nitakuwa na amani moyoni mwangu kwamba da, ila lengo langu nilitimiza japo ameniacha, lakini it's okay.
Upo tayari kumzalia Harmonize watoto wengi sana endapo kama Harmonize atakupokea?
Sana sana, niko tayari. Niko tayari kabisa.
E bwana, mambo ni mengi sana mtazamaji, mrembo kama unavyoona hivi anafunguka. Siku zote tumeona watu wengi sana wanaumia moyo, watu wengi wanashindwa kujitokeza kueleza shida zao, kueleza mambo yao ambayo wanakumbana nayo, kwamba labda namuhitaji Diamond Platnumz ama namuhitaji Harmonize ama namuhitaji Rayvanny. Watu wamekuwa wakijificha, wanaogopa kujitokeza kuzungumza yao ya moyoni, lakini dada amejitokeza kufunguka hitaji lake la moyo kwa Harmonize Konde Boy. Mambo ni mazito dadangu, labda neno sasa la mwisho kwa mwanamuziki Harmonize Konde Boy.
Kwanza mimi nataka nimwambie Harmonize kwamba asikate tamaa, aendelee kupambana, kwa sababu kwanza hii video niliyoiposti kiukweli imeonekana kwamba Harmonize ni watu wengi wanamkubali, ni wengi sana. Kwa hiyo asikate tamaa, aendelee kupambana. Pale hata wanawake wengi wamesema mimi mwenyewe namtaka, mimi mwenyewe namtaka, baada ya mimi kujitokeza sasa. Kwa hiyo nimeona wamejitokeza watu wengi sana, mimi mwenyewe wangu huyo, mimi mwenyewe wangu. Kwa hiyo nimefurahi kuona kwamba ninatafuta mtu ambaye anakubalika kwenye jamii. Yani asikate tamaa, na mimi nitampa support hata kimawazo. Nitampa support, anipe nafasi. Ninampenda kwa kweli.
Ulishawahi kumuota usiku Harmonize?
Hiyo ni siri yangu.
Unajua ukimpenda mtu kwa dhati kabisa kutoka ya moyoni, ukimpenda mtu kwa dhati lazima usiku ndoto itokee. Vipi kwa upande wako, ulishawahi kumuota Harmonize kibonge upo naye?
Nashindwa hata kuongea kwa kweli. Yaani nashindwa.
Tupe siri, siku ya kwanza ulivyomuota Harmonize ilikuwaje?
Hapana. Hapo siwezi kusema. Siwezi kusema.
Ulishtuka sana nini?
Lazima ushtuke. Sasa ukimwota mtu unayempenda, lazima ushtuke na asubuhi ujiulize, da, hivi itakuja kutokea kweli? Hivi itakuja kuwa hivi kweli? Nishawahi kumuota.
Ulimuota Harmonize Konde Boy ame nini?
Hapana bana. Hiyo ni private yangu hiyo. Hiyo Na hiyo faragha ise.
Faragha.
Nitamwambia yeye. Nitamwambia yeye nikiona naye.
Kibonge.
Nitamwambia kibonge mwenzangu huyo, mtoto wangu huyo. Nitamwambia.
Bwana mtazamaji, unaweza kudondosha komenti yako hapo chini. Nilikuwepo na mrembo ambaye kafunguka vitu vingi sana kwamba natamani kuingia kwenye mahusiano na mwanamuziki Harmonize Konde Boy, jeshi wa Konde Gang. Komenti yako hapo chini ni muhimu sana. Mrembo kapatia kweli kwa kwenda kwa Harmonize ama achague chaguo lingine ambalo litampa faraja kwenye mapenzi yake?
Unajua unapoamua kumsaidia mtu, usimsaidie mtu ili ukamsimanga.
Unasaidia nani? Umemsaidia nani?
Wewe play your part.
Kwa hiyo hatutaki hiyo kauli yako kusema mimi nasaidiaga watu, hatutaki hiyo kauli, sio nzuri.
Ni bora ni hata kufa nitangulie mimi kabla ya Diamond Platnumz.
Natoa pole.
Hata uwe mwimbaji mzuri, lakini ukishaingia kwenye zambi zambi na tamaa tamaa za kipumbavu huwezi ukafika mbali hata siku moja.